Mtazamaji wa ST Bongo, langu jina ni Alia Abdulaziz na kipindi hewani ni TwendeJikoni. Najua ukiniona tu unajiuliza ni nini haswa nimekuandalia kwa siku ya leo. Well, leo nimekuandalia vitu tofauti tofauti na vya nyumbani kabisa na kwa njia rahisi sana. Alafu baada ya hapo nitakuwa na mgeni wangu wa kumwalika na kula naye. Ni nani na tunapika nini? Hayo yote utapata katika kipindi chetu cha TwendeJikoni. Lakini kwa ajili ya kujiandaa, ningependa nikushauri mtazamaji wangu, tafuta karatasi na kalamu ili uweze kujifundisha mambo tofauti tofauti. Sasa hivi tupate break fupi alafu tutarejea. Na leo mtazamaji wangu nimekuandalia wali wa nazi pamoja na samaki ya nazi. Najua mambo ya kipwani pwani, lakini wengi wenu mmeniuliza sana ni viungo gani natumia katika kwenye kuunga samaki wangu, na leo niko nawaonyesha. Hakikisha una karatasi yako na kalamu kwa ajili ya kujifundisha. Nipende tu kukumbusha wewe pia una fursa ya kuniambia ni pishi gani ungependa kuona kwenye kipindi kingine cha TwendeJikoni kwa kunitext mimi Alu_Aziz au pia kutembelea mitandao zetu za kijamii @stbongo. Sasa basi, leo kama nilivyowaambia nawaandalia samaki wa nazi. Lakini samaki wangu huu lazima nimuunge. Kama mnavyomuona nimeshamuosha na kumtoa uchafu na nimemweka sehemu akauke. Sasa nitaanza kuandaa viungo vyangu na nitaanza na pilipili manga pamoja na fish masala. Lakini kama hauna fish masala unaweza kutumia chicken masala au meat masala. Zote hizo ni viungo, lakini hakikisha unatumia viungo kwenye samaki, maanake kama mnajua samaki inakuwaga ina shombo. Usipotumia viungo ile shombo ya samaki bado itakuwepo. Kwa vile samaki wangu mimi ni mkubwa, nitaweka viungo vya kutosha. Lakini pia nimetumia pilipili manga. Nitachukua soya sauce, alafu nitachukua curry masala, nacho ni kijiko kimoja. Viungo vya samaki vinategemeana na wingi wa samaki wako. Kwa hiyo mimi samaki wangu ni mmoja na ndio maana viungo vyangu pia nitavipima kwa wastani tu. Lakini kama viungo vya samaki wako ni wengi, unaweza kuongeza au kupunguza. Na hapa nimeweka chumvi, alafu na manjano, na hapa na kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Alafu nitachanganya viungo vyangu vizuri. Alafu nitachukua vinegar. Mimi napenda vinegar manake vinegar ni kali zaidi, lakini wewe unaweza kutumia ndimu, unaweza kutumia limao, vyovyote tu kwa urahisi wako. Na nitachukua pia mafuta kijiko kimoja, alafu nitaweka kwenye masala yangu. Na sasa hivi viungo vyetu viko tayari. Sasa tunaanza kumpaka samaki wetu. Na sasa hivi tutaanza kumpaka samaki wetu. Nitahakikisha imeingia kila sehemu.
Hakikisha unaingiza kwa ndani, manake ikishaingia kwenye mafuta viungo vinaweza kutoka. Kwa hiyo hakikisha unaingiza viungo vyako kwa ndani kabisa huku. Na mtazamaji wangu, kama mnavyoona samaki wetu imeshaingia viungo vizuri sana. Sasa nitaacha kwa takriban dakika 2 dakika 3 iingie tu viungo vizuri, alafu nitaanza kuchoma. Na mtazamaji wangu, kama unavyoona, leo tumekuandalia samaki na nimeshapaka viungo ili viweze kuingia vizuri na kukolea viungo. Lakini nipende tu kukumbusha viungo nilivyotumia ni viungo vya nyumbani kabisa na vinapatikana nyumbani kwetu au masokoni kwetu. Na nimetumia chumvi, nimetumia manjano, nimetumia soy sauce, fish masala, pilipili manga na curry masala. Lakini pia nimetumia ginger ambaye ni kitunguu saumu, nimetumia ginger ambaye ni tangawizi na garlic ambaye ni kitunguu saumu. Kwa hiyo sasa hivi mafuta yetu yameshapata na nitaweka samaki wetu. Taratibu, moto usiwe mkali sana, lakini pia moto usiwe mdogo sana, maanake itafyonza vile viungo vyote. Kwa hiyo moto ukikuwa mkali sana, samaki wetu itababuka, lakini pia moto ukikuwa mdogo sana, viungo vyote vitaanguka. Na sasa hivi basi tumeshaanza kuandaa tutakula samaki na nini. Kama nilivyokuambia leo, dishi yetu ya leo ni wali na samaki. Na samaki yetu ni ya nazi, lakini pia wali wetu ni wa nazi. Wote ni wa nazi. Sasa nimekuandalia sauce ambayo ndo nitaanza kutengeneza lile rojo la samaki. Lakini kabla ya hapo nipunguze vitu. Kama mnavyojua mtazamaji wangu, jiko ni usafi. Ukianza kupika vitu jikoni hutakiwi kuwa na vitu vingi. Na kwenye kuandaa mchuzi wa samaki wa nazi, tutahitaji vitunguu, tutahitaji carrot, nyanya pamoja na hoho. Lakini nipende tu kukuambia samaki wa nazi haswa inatakiwa kupikwaje. Samaki wa nazi hautakiwi kukaanga sana vitunguu kama vile tunavyopikaga mchuzi, tunaweka sijui nyanya, tunaweka nini, because itaua ile nguvu au ladha ya nazi yetu au tui yetu. Kwa hiyo unatakiwa kukaanga kitunguu kidogo tu, usiache iungue, na carrot pia ukaange kidogo tu, na nyanya pia uweke kidogo tu, isikuwe roast sana, yani isikolee nyanya, ili ukishaweka nazi, nazi yako inakuwa inasikika na kukolea. Meanwhile tunasubiria samaki wetu aendelee kujiiva, lakini sisi tumeshaandaa mchuzi wetu wa nazi. Nipende kukukumbusha tu mtazamaji wangu, kipindi chetu kinaruka kila ifikapo Ijumaa saa 12:30 jioni mpaka saa 1:30 jioni. Yaani usikose kuangalia na kujifundisha mambo mengi ambayo sisi tumekuandalia. Na sasa mtazamaji wangu, tuko kwenye kugeuza samaki wetu. Na kama mnavyoona bado viungo bado vipo na havijatoka yote. Lakini hakikisha tu mafuta yako pia sio makali sana, lakini pia sio pia madogo sana. Mimi kama sasa hivi naenda kupunguza moto wangu. Lakini kama nilivyokuambia mtazamaji wangu, leo nimekuandalia wali wa nazi pamoja na samaki. Kwa hiyo nitabandika maji yangu na nitaweka lile tui langu ambayo Nimeandaa kwa ajili ya wali na nitafunikia, nitaacha iendelee kujipika, na ikishachemka nitatupia chumvi pamoja na mafuta, alafu nitaacha sasa wali wetu uendelee kujipika. Na mtazamaji wangu, kama ndo kwanza umewasha TV yako, kipindi hewani ni Twende Jikoni, na leo nimekuandalia samaki wa nazi, lakini pia nimekuandalia wali wa nazi. Na pia sitakuwa mwenyewe hapa jikoni kwangu, nitakuwa na mgeni. Mgeni yupi na tutaongea nini, yote utapata kwenye kipindi chetu pendwa cha Twende Jikoni. Nikukumbushe tu mahitaji ya samaki ni yale yale ya kawaida na rahisi sana. Hapa mimi nilitumia chumvi, nilitumia manjano au binzari ya manjano, soya sauce, fish masala, lakini kama hauna fish masala unaweza kutumia chicken masala, lakini kama hauna pia chicken masala unaweza kutumia beef masala. Hizi zote ni viungo zinawekiwaga tu majina, lakini hakikisha kwenye samaki usiwabane viungo vyako because samaki inakuwaga na harufu au inakuwaga na shombo. Kwa hiyo sisi unaweka viungo vyako vya kutosha ili kukata ile shombo ya samaki. Na sasa hivi tumeshamgeuza samaki wetu na tunamwacha ajipike kwa upande huu mwingine, alafu tutamwepua ili tuweze kupika rojo au mchuzi wetu wa samaki. Na sasa hivi kama mnavyoona mtazamaji wangu, samaki wetu ameshaiva huku na huku. Kidogo pampeni yangu ilikuwa ni ndogo, lakini sio tabu. Najaribu kutoa bila kuivunja. Mtazamaji wangu, kama ulivyoona, hizo ndo changamoto zenyewe za jikoni. Nilikuwa sitaki kabisa samaki wangu akatike, lakini hatimaye nimeweza kumtoa na sijamharibu. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kutengeneza sasa sauce ya samaki. Na sasa hivi nitaanza kwa kuweka mafuta, alafu nitaweka vitunguu. Na nitavipika vitunguu vyangu mpaka viwe brown kabisa. Lakini kwa wewe mtazamaji ambaye ndo kwanza labda umewasha TV yako, kipindi hewani ni Twende Jikoni, na leo nimekuleta jikoni kukupikia wali na samaki. Na sasa hivi tumeshamkaanga samaki wetu na tuko tunatengeneza sasa ule mchuzi wake wa nazi. Na vitunguu vyetu vikishakuwa brown, sasa tutaweka nyanya na zile viungo vile vile tulivyoviungia samaki wetu. Lakini kumbuka, kwenye kitu chochote ambacho unaenda kupika na nazi hautakiwi kuweka viungo vingi sana. Kwa hiyo mimi nitaweka kila kitu tu kidogo kidogo. Na viungo ni pilipili manga, fish masala na hii ni curry masala. Na zote nimeweka kijiko kimoja kimoja.
Na ikifika hii muda kila kitu unachanganya kwa mara moja, alafu unapunguza moto wako ili nyanya kidogo iweze kujirosti, alafu sasa baada ya hapo ndo tutaweka nazi yetu. Na sasa hivi sasa naenda kuweka nazi yetu. Na nitapunguza moto ukuwe ni mdogo sana ili nazi iendelee kujipika taratibu taratibu. Na najua mnajiuliza hizi carrot zitawekwa wakati gani? Hizi carrot nitatupia na pilipili, maanake mimi sitaki iendelee kurojeka au yani ikuwe laini sana, ikuwe too soft sana. Napenda zikiwa kama makange, yani zikionekana. Nikukumbushe tu mchuzi wako huu unaweza kuupika mpaka ukauke, alafu umwagie kwenye samaki yako, au pia unaweza tu kuweka kando, ule kando samaki na pamoja na mchuzi.